Kwa hiyo muwe wakati wote muwe tayari kuweza kujifunza, na kama nilivyosema, mkipata nafasi ya kupata partnership na watu wengine msisite kufanya hivyo. Maombi yangu kwenu, ibueni vipaji. Huu ukanda wetu una vipaji vingi sana, na kwa bahati nzuri katika kipindi hiki tulichopo, sanaa ni moja kati ya ajira kubwa sana. Kwa hiyo siku moja na nyinyi mtakuwa mna wasanii ambao na wao walianza vidogo vidogo, sasa hivi wanakwenda mpaka huko, wana perform kwa dola nyingi, wao wanatosheka wenyewe. Kazeni, kamateni maadili, mtangulizeni Mwenyezi Mungu, ili jambo mimi na hakika mnaliweza.
Amina baba.
Katika kupitia TV yetu hii pendwa, ninaomba sana muitumie pia kwenye kuhamasisha elimu. Mkiweza kuhamasisha elimu, mambo mengine mengi huko mbele yataweza kuwa mepesi. Msisite pia kuhamasisha kilimo na ufugaji wa kisasa. TV yenu namna mtakaona inafaa, muitengeneze pia iweze kutusaidia kuweza kupambana na ukatili hasa kwa watoto na wakina mama. Lakini kama itawapendeza na mtaona kwamba uwezo huo na watayarishaji wao wapo, basi hebu mjitahidi pia katika vipindi vyenu muweke pia na kipindi cha uraia. Basi kwa mantiki hiyo, niko hapa na mimi nimeshuhudia, niko tayari kuburudika, lakini kubwa zaidi ni washukuru kwa mtoko wenu huu wa weekend. Asanteni sana.
Makofi na vigelegele kwa baba jamani. Asante sana baba, asante.